Ni aje wa Kenya. Hapa hivi kuna mayouth mazee wameamua kuchafua mbaya. Na nasikia hata Kitale some areas mazee. Yani wamechafua mpaka some areas imebidi ziwekwe curfew. Ukipatikana 10 kinde hiyo siku unalimwa ama unakusanywa na masanse. And the reason is that these young men mazee wameamua kuingia mboka, na mboka yao si ile safi, mboka yao ni ile ya kupiga mambanga wasee. Mambanga tu mambanga wanatembeza mbaya sana. Unaona sasa hizi maposta zenye zimeanza kutembea kama hizi zenye nataka kuwasomea hapa. Kwani hawa jamaa wameshinda polisi kabisa. Hawa ndio wanakata watu. Ndio hii picha yao safi. You see? So you can see that ama vijana mazee wamepangwa hapa. I think this is a Facebook page or something. Huko ndio zimetoka. Unacheki hapo. Ama youth wameanikwa kuanikwa kwamba hawa hivi ndio wanakata wasee mazee. Yaani mayouth unacheki sasa joblessness imelead ama vijana sasa wameamua watatumia ile method nyingine yenye haikubalikangi, na hii sasa hapa ndio unapata society eat society situation. Juu hawa si eti wanaibia strangers, wanaiba tu within the community, unaget? Yaani wanasumbua Kitale mbaya mbaya. Ukikutana na hizi uso usiku, buda, buda, inafaa utoroke uache miguu juu hawa nao hawakuweki. Hiyo ndio information yenye tunapata kwa ground saa hii. Na wakijua ati kuna venye yani umewa notice, eh? Wakijua tu kuna venye umewa notice, manze wewe wanakumark. Wanakumark, wanakuambia ni aje brother, wewe ndio unatujua sana, si ndio? Hivyo unatujua sana sasa cheki, tunakukujia ku wewe. Na nataka kuwashow mpaka maposters, yani mpaka ma message. Kuna mmoja wao hapa hivi nataka kucheki ni nani, hata simjui, lakini ametuma hapa hivi message, ametumia one of the young men, alisema anatambua ama boys, anawajua. Kuambia anawajua, wameingia Facebook wanamwambia, we tunakujua, tunakutaka na tutakupata na tukupiga mambanga, wewe tutakufanya mbaya. Haya ni maboys wenye wako Kitale hawa. Na ukisikia maboys, si eti kuna venye pia wanakaingiza hivyo tu. Haya ni mahasla tu. Wanasafa tu kama msee mwingine, lakini wameamua kutumia njia ya panga hawa. You see? Wameshaanikwa mazejo. We mayouth, najua mnanisikiza na najua wengi wenyu labda hata mnanifollow. But excuse me young man. Hakuna haja waste life yako juu ya simu, juu tu ya ujinga kidogo kidogo hapa. Sasa sasa hii imeshakuwa profiled, eh? Ukishakuwa profiled hivi, trust me, za zile ma DCI watachukua hii story vijana. Nyi mtakuwa thing of the past. Wazazi wenyu watakuwa wanateta, mabro watakuwa mmewaacha. Na labda wewe ndio full time provider. Youth, hebu chenjini, chenjini mapema. Hata kwa Kitale ameni, mimi nawaambia tu, nawaibia siri saa hii. Hameni Kitale, mnakujiwa. Juu nyinyi sasa ndio nyinyi ndio wazito. Nyinyi ndio wenye kutembeza mambanga. Sasa zile masanse watafika huko ma DCI akia nani? Hata kama una mrututu hapo, nasikia kuna mmoja hapa kuna mrututu. So mapolisi tafadhali, inasemekana Kitale kumeshindikana mbaya mbaya. Hizo area specifically nitakuwa nawapatia na kuupdate hapa hapa hivi, eh? Nitakuwa nawapatia na kuupdate hapa hapa hivi. So tafadhali, ni kubaya. Na unacheki hata wanaanza kuthreaten mtu yote mwenye anawafahamu huko hivyo mtaa, wanakuambia we tutakukujia tu buda, tutakukujia na tutakudinya, tutakudinya wewe. Hivyo ndio vitu zenye nacheki wanaambia mayouth, eh? Wanaambia any youth hapa hivi tutakudinya. I mpaka nikashi we angori. Hebu nikuonyesha one of the messages hapa wase. Sasa unaona huyu boy alisema anatambua huyu msee. So aka kijana kalisema ni aje, hawa wasee nawajua. Ni maboys wa mi. Huyu anajiita Blade Konde. Ndio unasikia wanakatakata watu makisu mpaka anajiita Blade Konde. Amesema tutakupata tu wewe. Kumnga. Amemuita kumnga. I ama youth jo. Hii ni gani? Hebu kwanza tumzoom tumwangalie. Sasa kwenye Facebook ndio huyu kijana huyu mwenye anajiita Blade Konde. Okay, ndio huyu hapa hivi. Anaitwa Mr. Blade Konde. Hao ndio wanasababisha hiyo mtaa mbaya. Wanatingisha jo. Eh? Wanatingisha. Omwana omluya, omwana obusuma. Eh? Omwana siakala. Ndio huyo hapo ndio anajiita Blade Konde. Hao ndio wanasababisha mtaa. Mpaka wanatishiana tu yani. Yaani vijana tu, maboys tu young, hao ni maboys young sana mazee. Watu wako tuna future yao. Lakini waamini mazee wako na future. Wameamua kutumia hizi ma method. Na ukicheki hata ni msee mwenye tu uko na wasee wao wanawapenda. Hata kama maisha ikubali. Ni mzee tu wako na wasee wao. Lakini wameamua tu kwa giza mazee wanakupiga mapanga wewe, wanakutoka mapanga le, mapanga le, mapanga le. Mpaka wanatishiana, eh.
Huyu ndio anatishiana kwa ma inbox. Ih, manze jo. I wish hata ningepata simu yake nimpigie nimwambie brother, umechoma jo. So ndo hizo tu post zenye ameweka sofa. I guess hizo tu ndo ziko hapa. Huyu ndiye anatishia na mbaya hapa, anaambia na mtaa. Oya Buda, Buda, wewe unatambua kana nakudinya. Ameambia mwenzake hivyo. Atamudinya jo, atamudinya. Anyway, sio ndio mayu. So boy ndio huyu, unaweza cheki message yake. Anatishia mwenzake. Ndio huyu hapa. Same face. Ndio huyu ndio anatishia mwenzake. Tutakupata tu wewe kuma. Sasa that is because alisema anajua ama vijana. Ama vijana wameanza kumfuata inbox. Jo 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 jo. Blade Konde jo. Brother, usitake kuingia 6 feet at that age. Wewe ni mtu mdogo, wewe ni kijana mdogo tu, uko na future yako. But hakuna msee mzuri kama mimi atakwambia hii ukweli. So you better change your ways before your ways take you to your grave. Na nimemaliza. Wasa si msubscribe hapa hivi mnifollow. Alafu mayut, mi kazi yangu ni kuwachanua tu. Sipendi kuona mkidedi kwa sababu nyinyi ndio future. Lakini pia usijilalishe hapo hivyo unafikiria wewe ndio ngori. Hakunanga ngori. Ngori ilishaga. Ngori ni kifo.